Jioni ya leo, jina langu ni Lucas Murimi na nimeokoka. Nashukuru Bwana kwa nafasi hii, na ombi langu ni kwamba tunaposhiriki neno la Bwana atatuzungumzia kwa njia ya kipekee sana. Praise the Lord. Na kwa wale walioweza kuhudhuria mkutano wa jana, mchungaji Jamlik alianza kwa kutuelezea mengi kuhusu Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9-10 pale, ya kwamba Bwana huwainua maskini kutoka mavumbini. Praise the Lord. Na usiku wa leo nataka kuzungumza mambo machache, na naamini ya kwamba Mungu atatusaidia hata kuelewa ni kwa nini na kwa njia gani Mungu huwainua watu. Praise the Lord. Nianze kwa kusema ya kwamba God is very intentional about the lifting of men, ya kwamba Mungu hukusudia sana watu wake kuinuliwa. Praise the Lord. Ni makusudi ya Mwenyezi Mungu watu wake kuinuliwa. Hata kabla hatujasoma maandiko makuu, Zaburi ya 30 mstari wa kwanza, Daudi anasema nitakuinua ee Bwana. Hebu tuwekee hiyo Zaburi ya 30 mstari wa kwanza. Leo nahubiri kwa Kiswahili pekee, sio 30, sio 80, ni 30. 30. Pastor Jamlik alikuwa mwalimu wangu wa Kiswahili, kwa hivyo nilikielewa vizuri. Zaburi ya 30 mstari wa kwanza, Biblia ya Kiswahili nayo Joshua. Kama una tusome tu. I will exalt you, Lord, because you have lifted me up and have not allowed my enemies to triumph over me. Nitakuinua ee Bwana, maana umeniinua juu na hujawaruhusu maadui wangu kushangilia kinyume nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema ya kwamba sababu yangu kukuinua Bwana ni kwa kuwa umeniinua, na sio kuniinua kidogo, umeniinua wapi? Juu. Praise the Lord. Ni katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 10. Yakobo ni James kwa Kiingereza, sio Jacob. Hakuna kitabu cha Jacob. Yakobo sura ya 4 mstari wa 10. Biblia inasemaje, Joshua? Tuangalie tu kazi hii tutasoma, fanya leo ni kusoma maandiko. Aha, what does the Bible say? Tupatie King James. King James iko na maneno matano. Praise the Lord. Tusome kwa sauti 1 2 3. Sasa unasoma kwa sauti ambayo iko na ugoigoi kidogo. Tusome kwa sauti 1 2 3. You see, kwa Kiingereza the word shall ama neno sasa shall kwa Kiswahili mwalimu ni nita, sio naweza. Not I might lift you up, but I shall eventually. Praise the Lord. Mungu anasema nyenyekea mbele yangu nami nitakuinua. Praise the Lord. Ni watu wangapi ambao wanakusudia na wanatamani kuinuliwa na Bwana na ambao wako na imani sugu ya kwamba Jehova baada ya wiki hii lazima wainuliwe? Praise the Lord. Zaburi ya 75 mstari wa 6 na wa 7 ndio andiko la mwisho ambalo nataka tuimbe kama chorus. Zaburi ya 75, Psalm 75. Hapa nitakaa kwa hii Zaburi kidogo, alafu tutaomba. Psalm 75 verse number 6. Aha, tusomeni tu, tusome tu 1 2 3. Verse 7. Joshua, unaweza kupatia NIV ama NLT. Najua King James saa ingine inaweza kuchanganya akili uone maneno mzito na inasema jambo moja tu. Aha, verse 5, verse 6 in another version.
Kama New Living Translation. Niliona kitu imeandikwa hapo, King James haijaiandika vizuri. Verse number 6. Aha. Wacha tusome. Exhortation does not come from the east, the west, or even the desert. Next verse. For God is the judge. He brings down one and exalts another. Praise the living God. Nianze kwa kusema ya kwamba many people, wacha nirudi kwa Kiswahili. Watu wengi hutamani sana kuinuliwa. Praise the Lord. Na watu wengi huomba sana Bwana niinue, lakini sio watu wengi huinuliwa. Praise God. Sio kila mtu ambaye hutamani kuinuliwa ambaye huinuliwa, na ni ukweli. Na katika hii maisha wengine watakuwa juu na wengine chini. It's the law of balance. Lakini makusudi ya Mwenyezi Mungu kwa wewe ambaye umeokoka ukajazwa Roho na hata unaongea kwa ndimi kama jenereta, ni ya kwamba ufike mahali katika Ukristo wako upokee kuinuliwa kwa kiungu. Praise the Lord. Ni kweli unaweza inuka kwa kufanya kazi kwa bidii. Ukifanya kazi kwa bidii, kuna uwezekano katika barabara ya maisha, katika hema zako utainuliwa. Praise the Lord. Lakini kuna kuinuliwa ambako Daudi anasemea kwamba kuinuliwa kwangu hakukutokana na uwezo wangu. Praise God. Kuinuliwa kwangu hakukutokana na bidii yangu. Kuinuliwa kwangu kulitokana na Jehova. Daudi ndiye anasema katika Zaburi ile tulisoma ya 30 ya kwamba na nitakuinua ee Bwana, maana umeniinua juu. Praise God. Na ninapoanza ni ombi langu ya kwamba tutakapomaliza mikutano hii Jumapili saa 8, Jehova atakuinua juu, ya kwamba kichwa chako kitakaa kileleni. Ni Zaburi ya 3 sura mstari wa 3 ambapo Daudi anasema ya kwamba lakini ee Bwana ni utukufu wangu, lakini ee Bwana wewe ni ngao yangu, utukufu wangu na ainuaye kichwa changu. But you, Lord, are a shield for me, my glory and the lifter of my head. Praise the Lord. Ambia mwenzako kuna kuinuliwa ambako ni Mungu pekee anawezesha. Unaongea kwa sauti dhaifu ambayo haina afya. Mwambie kwa sauti kuna kuinuliwa ambako hata vyeti vyako vya masomo haviwezi kupa. Kuna kuinuliwa ambako hata familia yenu haiwezi kusukuma. Kuna mahali katika hii maisha ambao uwezo wa watu kukusaidia kuinuka unafika mahali, unafika kikomo, na unapofikia pale, maanake makusudi ya Jehova ni ya kwamba kuinuliwa kuwe kutoka kwa utukufu mmoja hadi mwingine. Ukifika huo utukufu, kuna utukufu uliye juu yake. Uinuke kutoka imani finyu hadi imani sugu, na kuinuliwa kwingine hata uwezo wako haukusaidii. Unapofika pale ni Jehova pekee. Praise the Lord. Amen. For us to embrace and enjoy divine elevation, we need to understand that there are principles that sponsor elevation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna principle sasa ni gani? Principle ile najua ni mwalimu mkuu, hiyo ingine inaitwaje kwa Kiswahili? Principles that sponsor elevation. Principle hiyo ni nini sasa? Kuna sheria, wacha niite hivyo, ambazo ulipia kuinuliwa kwako. Kuinuliwa kwako hakuji utu. Praise God. And I will share a few of them, then we will pray. Number one, favor sponsors elevation. Ambia mwenzako kibali Ongea tu. Kibali ulipia kuinuliwa kwangu. Wacha tusome kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 21. Mwanzo ni Genesis kwa wale ambao Kiswahili sio mdomo yao. Genesis 39:21, please. Genesis 39:21. The Bible says what? Aha. But the Lord was with Joseph. Can you see that? But the Lord was with Joseph, and he showed him favor. Some versions say mercy. Mungu alikuwa na Yusufu na akamwonyesha rehema, lakini Biblia zingine zinasema akampa kibali. Praise the Lord. And the Bible says, and he gave him favor in the sight of the keeper of the prison. Kile kitu ambacho kinaweza kuondoa korokoroni kikakupeleka ikulu sio masomo, ni kibali. The only principle that can permit you to come from a prison dungeon and lift you to the throne room is favor. Praise the Lord. Yusufu hakuinuliwa kwa sababu alipendeza, aliinuliwa kwa sababu alipendeka. Number 2, Psalms chapter 5 verse 12. Favor tu, hiyo tu. Favor. Favor. The Bible says in Psalms 5:12. Hii Biblia kuna wakati kuna uzembe hiyo ya screen, wacha nitumie yangu. Biblia inasema, for you Lord, with favor you will surround them. Praise God. Lakini wewe Bwana utawabariki wenye haki na kwa kibali utawazingira. Praise the Lord. There is a place in God ambapo kibali akiji, kibali ukuzingira. Hello? Kuna wakati sisi mara kwa mara unaonyeshwa kibali, si ni kweli? Lakini kuna wakati kibali ukuzingira. Kibali kinakuwa kama ngao na kuinuliwa kwako kunakuwa kwa rahisi. Amen. Look at this other scripture, Psalms, 1 Samuel 16:22, David. Zaburi ya kwanza 16 mstari wa 22, not Zaburi, Samuel. 1 Samuel 16 verse 22. The Bible says, and Saul sent to Jesse saying, let David, I pray thee, come and stand before me, for he has found favor in my sight. Kibali ukutoa ulipo kinakupeleka hata mbele ya wafalme. Praise the Lord. Kibali kilimtoa Daudi kwa kuchunga kondoo, kikampeleka kwa ikulu ya Sauli. Praise God. Kibali kilimtoa Daudi kutoka mahali. Unajua nyinyi wengine hamjawahi chunga kondoo, kwetu ni huku chini ya chera na si kulelewa huko, nililelewa chini ya huko. Sasa wakati tulikuwa tunakuwa, tulikuwa tunaenda kukalisha mtama. Nani anajua hiyo biashara? Na wakati mwingine ukikaa sana na kondoo unaanza kunuka kama kondoo, lakini harufu ile haikuzuia kibali kuinua Daudi. Praise the Lord. Favor is a spiritual advertisement system. Kibali ukuwa advertisement system ya Mungu, ya kwamba biashara yako ikijapokea kibali kutoka kwa Bwana, mtu anaweza toka mbali bila hata wewe kuweka vibandiko, akaja kununua pale, sio kwa sababu bei yako ni chini ya wengine, lakini kwa sababu ya kibali. Na kibali saa ingine huchanganya watu, wanakuangalia wanaona ni kama uko na pesa mingi na hata hauna. Haina shida, ni kibali tu, maanake kibali hubadilisha harufu ya mtu. Hello? Favor changes the smell of a man.
Even on your papers, wale ambao tunafanya interviews tunajua hivi. Saa zingine the tie breaker in interviews sio marks, ni kibali. Kibali kinaingilia kati, kinaharibu systems. Hello, na nakuombea Jehova, unapotoka hapa jioni ya leo uondoke hapa na kibali. Acha mafuta ya kibali ikabadilishe harufu ya maisha yako na biashara yako ikapokee kibali, masomo yako yakapokee kibali kutoka kwa Jehova. Praise the Lord. Kama kuinuliwa kwa Daudi kwa kibali cha Saulo kulimpeleka ikulu, na wewe ukipata kibali kwa Jehova utaenda hadi wapi? Kama kibali cha Saulo, na Biblia inasema na Saulo hakuwa mtu mzuri. Kibali chake kilitoa Daudi kuchunga kondoo kikampeleka ikulu, na kibali cha Jehova kitakupeleka wapi? Praise the Lord. Ambia mwenzako unatoka hapa na kibali. Unaongea kwa sauti finyu. Unatoka hapa na kibali. There are two things that activate favor. Number one is prayer. Hii nayo ni kweli. Kuna vile utaomba ufurahishe Mungu. Kibali huchochewa. Unanielewa? Kibali huchochewa. Na njia moja ya kuchochea kibali ni maombi. Biblia inasema wakati Malkia Esther walipotishiwa na wana wa Israeli wote wakawa inafaa waangamizwe, aliambia Mordekai na Wayahudi, endeni mniombee kwa Jehova, nami nitafunga na watendakazi wangu, naye atatupa kibali. Praise the Lord. Ambia mwenzako, prayer activates favor. Speak that loudly. Prayer activates favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofungua kazi yako asubuhi, iombee kibali. Wakati wa jana wanafanya witchcraft na wewe unafanya godcraft, kama namna gani? Unafanya mambo ya kiungu ambayo yanachochea kibali. Praise the Lord. Mahali naishi na nikifanya kazi, naishi kwa territory ya Waislamu, tuko na msikiti tatu. Na saa 10 kila siku huwa wanaamka wanaanza kusema vitu hatuelewi, wanaongea kwa ndimi, sawa? Wakiongea kwa ndimi nasi tunaamka. Praise the Lord. Tunaanza kuita Jehova. Maanake wao wanaamini ya kwamba amkaye mapema na kuita Mungu wake ndiyo mpokea baraka nono. Praise the Lord. Wanapoamka kutangaza hivyo, Mkristo amelala, na asubuhi ataamka saa 5 alafu aseme na hii ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Alafu unashangaa mbona mambo haifanyiki? Ni kwa sababu ulimwengu wa kiroho uko na mambo ambayo hutawala. Praise God. Ukiamka ukienda kazini, tangaza kibali. Omba, kwa sababu uombezi huleta kibali. Praise the Lord. Number 2, activator of favor is humility. Unyenyekevu. Praise the Lord. Na humility sio style ya kutembea. Najua kuna watu tembea mpaka unaona hiyo unyenyekevu ni physical. Hapana, sio hiyo. Unyenyekevu is an attitude of reverence. Praise God. Unajua tukitembea na Pastor Jamli saa nyingine siku hizi huwa tuna confuse watu. But even him, he knows that I walk with him in humility. Praise the Lord. Unajua mimi sikuwa mhubiri. Mimi ni kama Amos, na kwetu hakuna mhubiri. Na hata kwa ukoo yetu hakuna watu hupenda kuhubiri, hata kupenda wachana na kuhubiri. But the years we have walked with him, he has taught me more than a school can teach. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa over time nimekuja kujua hivi, kuinuliwa kwako hakuko kwa mikono ya Jehova, kuko kwa mikono ya watu. Haujanisikia ama hutaki kusikia? Kuinuliwa kwako hakuko mbinguni, kuko kwa mikono ya watu. Ukweli ni kwamba kuna mtu akitaja jina lako mahali, Maisha yako inabadilika. Humility demands that you walk in fear of God and with reverence for men. Actually, the Bible says honor all men. Ambia mwenzako heshimu kila mtu. Aya, sio mtu mkubwa sasa, heshimu kila mtu. Anaweza kuwa ni mtu kama Ziba. Nitakuonyesha Ziba kwa Biblia. Ziba alikuwa mfanyakazi, lakini ndiye alitangaza Mefiboseth kwa Daudi. Praise God. Ambia mwenzako honor all men. Listen, some destiny connectors don't look like it. Actually, they have nothing except the word of their mouth. Kuna watu ambao hawana kitu kingine wanaweza kusaidia nayo isipokuwa kukutaja. Humility activates favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kuinuliwa ambako hufuata kiburi. Na kuna watu wanajiamini hata kuliko Mungu. Nimekuja leo nikwambie usijiamini sana, amini Mungu. Kwa sababu uwezo wako una kilele. Hello? Unajua, nilisikia hadithi moja nilikuwa naambiwa na principal wetu nikiwa high school, alikuwa anatuambia kulikuwa na profesa, kulikuwa na nani? Wale wamesomea shule nilikuwa wanajua hii hadithi. Siku moja aliendesha gari alafu mguu wa nyuma ukatoka bolts zote na ukang'oka akiwa karibu na mto. Alafu akakaa pale amezubaa, mwenda wazimu akakuja. Amuuliza profesa, habari yako? Profesa akamwangalia, akaona hakuna haja ya kuongea na mwenda wazimu. Akamuuliza shida ni nini? Profesa akamwangalia. Mwenda wazimu akamsumbua mpaka akamuuliza, huoni gari imeng'oka mguu, siwezi enda. Mwenda wazimu akamuuliza, si wewe ni profesa, haujui ukitoa bolt moja moja kwa hizi tatu ufunge hii mguu, gari inaweza enda, utafungiwa hapo pengine mbele. Pia mwenzako, ona home. Some destiny helpers don't look like it. They look like a young boy carrying two fish and loaves of bread. Hawana kitu kingine, lakini Yesu anauliza mko na nini? Anaambiwa kijana, hata sio mzee. Bwana asifiwe. Amebeba mikate na samaki wawili wadogo. Lakini hiki kikawa ni platform ya Mungu kutenda muujiza. Watu wengine ambao watakusaidia hata sura zao hazifanani na msaada, lakini waheshimu tu. Praise God. I have known this, that honor can take you faster than your qualifications. Heshima. Hey, kuna watu ukiheshimu wafurahishwe tu na yeye watasema wanaanza kujiuliza, nikifurahishwa na mtu naweza mfanyia nini? Praise God. Wale ambao tunafanya kazi katika maofisi na kazi za watu wengine, let me tell you, no matter how wicked your boss is, the Bible commands you to honor them. The Bible does not ask you. Biblia haikuulizi kama inawezekana uwaheshimu, inasema uwaheshimu. Actually, Paulo anasema na nyinyi wafanyakazi waheshimuni waajiri wenu. Praise the Lord. Honor will take you faster than prayer. That's true. That is the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako, honor and humility activates favor. Number 2. Sasa niko namba 2 ama namba gani? Hiyo namba niko. Hiyo namba niko ya kitu cha pili, njia ya pili ambayo Mungu huinua watu nayo inaitwa by giving you divine ideas and witty inventions. Mungu anakupea ideas, kwa Kiswahili zinaitwa nani? Mungu anakupa ideas na uwezo wa kuwazia mambo ambayo kwa uwezekano wa mwanadamu hauwezekani. Praise the Lord. Acha nikuonyeshe kwa maandiko. Biblia inasema katika Mithali sura ya 8 mstari wa 12. Proverbs chapter 8, it starts like this: wisdom is calling. Mstari wa 12 sasa.
Wale wako pale tuonyeshe hiyo methali. I want us to read this. Proverbs chapter 8 verse 12. Aha. Wachana na Holman. Hiyo haina, hiyo inasema discretion. Discretion ni with the ideas. Nipe King James. Tusome kwa sauti. High wisdom dwell with prudence. Prudence is the ability to make judgment in practical situations and find out knowledge of. Unasoma kwa sauti ndogo. Tusome kwa sauti tu. Mimi hekima, I wisdom, 1 2 3. Dwell with prudence and find out knowledge of. Witty inventions ni kufanya kitu ambayo mtu hajawahi fikiria inaweza fanywa. And let me tell you, one of the problems ya Afrika ni ya kwamba we don't think. Praise God. How many of us take time to think? Ile yenye unafikiria on what you can do. Very few people. Praise the Lord. Africans copy. Lakini kwa Jehova kuna system ya kukupea idea. Unaweza anzisha biashara iwe mpya. Hello? Unaweza fungua kampuni ya kutengeneza nini? Ni nini haijatengenezwa hapa? With the ideas. Ideas ambazo hakuna mtu ako nayo. Na nikwambie, katika ujenzi wa hekalu, Biblia inasema ya kwamba Mungu alifungua mbingu akaona pattern. Hello? Hey, praise God. Mungu alifungua mbingu akaona pattern ya hekalu, yaani mbao zitawekwa hapa, zingine hapa. Nilisikiza mhubiri mwingine akisema last week, alisema kuna wakati kanisa yake ni ya mabati. Kuna wakati mtu alikuja akaamua kuwawekea vioo, akafurahi sana mpaka akashukuru Mungu, lakini akamwambia fundi anapoenda kupiga hesabu, acha nikaombe. Mungu akamwambia kanisa yangu nataka ikae hivyo for a while, kwa sababu kuna pattern. Praise God. Now let me tell you this, ukianza kupata witty inventions and divine ideas, you do businesses where there have been no business and you succeed. Jacob planted in the wilderness. Imagine kwa jangwa Mungu anakuambia panda mahindi utavuna. I think it's in Genesis chapter 26. Panda mahindi, anaambiwa na Mungu mahindi itamea. Kwa sababu ni idea ya Jehova. The advantage of witty inventions from God is that they carry grace for execution. Praise God. Hiyo idea inakuja tu na iko na neema ya kuibeba na kuombea Mungu akusaidie. Hata tunapomaliza 2020, by one witty invention you can recover your wasted years. Mtu ambaye alikuja na system ya okoa jahazi anaitwa Apostle Dr. Kilonzo. Apostle Kilonzo alidiscover okoa jahazi akiwa Amerika, amefukuzwa kwa sababu alienda huko illegally. Hapo watu wanafanyanga nini? Ile Miguna Miguna alifanyiwa akipelekwa kwao huko kwao ambao alisema ni kwao. Hiyo kitu ya Miguna Miguna ndio Apostle Kilonzo alifanyiwa. Akiwa kwa ndege ameacha kila kitu, akaanza kuuliza Mungu. Yaani Mungu, hakuna system ya recovery. Nimekaa Amerika hata kama I was an illegal immigrant. Kazi yangu ilikuwa kukutumikia. Mungu akampea idea, akauzia Safaricom, akarudi Amerika kama ambassador wa Safaricom. Ndio mwenzako, witty inventions. By the way, Apostle Kilonzo nimemsikiza hata siku nyingine akihubiri, na and when he shares that, it's a blessing because it came from the Lord. Hello? Kuna watu hapa, let me say this, this is not a good statement but it's true. Kuna watu hapa isipokuwa Jehova akupea idea utaishi mahali uko, ukifanya zile vitu unafanya uzeekee hapo. Kuna deliverance zingine sio za kutolewa mapepo, ni za kutolewa akili ndogo na Jehova anakuwekea akili yake. Praise God. Inua mkono wako, sema Mungu, yafungue masikio yangu, fungua akili yangu, achilia idea zako ambazo zitanifanikisha. Naomba Jehova unipatie ideas ambazo hazijasikika.
In the name of Jesus. Kuna mtu akipokea idea ya biashara hapa atabadilisha hii kanisa. Let me make a statement. Kile kitu ambacho kinatulimit as a church sio kukosa Roho Mtakatifu juu yuko. Hata sio upako, upako ile iko hapa hata hatuwezi maliza. Ni ya kwamba hatuna pesa na ndio ukweli. Wacha kuniangalia vibaya, ni ukweli. Kuna mikutano hatuwezi fanya, sio kwa sababu hatujui, hatuna namba za simu za hao watu. Tunaweza waita lakini hatuna pesa. But when God comes through for us, it gives us. I will show you why God lifts men. Na kuonyesha kwa Biblia. Sababu moja ya Mungu kuinua watu is that dominion, his dominion may be felt through the church. Wewe una imagine kuenda kubembeleza watu wakupee uwanja ya mkutano. Nimeona kuna mtu ameleta tent 1000 chuka. Basi sasa kuna hiyo tent imekuja 1000 sita. Enda umuulize ni pesa ngapi siku moja, ndio utajua kwa nini hatufanyi mikutano na tuko na mahubiri ya kuhubiri. Praise God. Ambia mwenzako lazima Mungu akupee idea. Lazima Mungu aenda nikawekeza. Praise God. Nilisikia mhubiri mmoja Mkenya akisema there are 7 areas where you need to invest. Okay, sisijui. Alisema hivyo lakini hakuzitaja. Hata mimi nikizijua nitakuja siku nyingine niwaambie. Bwana asifiwe. Number 3, God lifts men by giving them the power to make wealth. By the way, did you know there is an anointing for wealth creation? Acha tusome kwa Biblia. The Bible says in Deuteronomy chapter 8 verse 18. Yaani Mungu anakupea uwezo wa kutengeneza mali. Deuteronomy 8:18. Joshua? Tusome tu, alafu tutasoma Isaiah 48:17. Deuteronomy 8:18. Let's read this scripture. 1, 2, 3. For it is he that gives you what? Power to get. Ambia mwenzako, power to get wealth comes from the Lord. That he may do what? Sasa wewe ukisoma kwa hiyo sauti yako, sinaona hata wewe ni kama hutapokea hii kitu. Hebu tuisome kwa sauti 1, 2, 3. But thou shalt remember the Lord your God, for it is he that gives you power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore unto thy fathers, as it is this day. Praise the Lord. It is God who gives us power to make wealth. And I will show you the relevance of wealth in the church. Unajua prosperity haikuangi. Okay, prosperity is not meant to lift you so much. Kuna sababu ambazo hufanya Mungu anainua watu. Na nitakuonyesha tu hapo. Tuharakishe kidogo tufike hapo Isaiah 48:17. Sasa Isaiah 48 anasema it is he that teaches you to make profit. Na. 1, 2, 3, we read. Thus says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel. I am the Lord thy God, which teaches you to, who leads you by the way that you should go. It is God who gives you power to profit. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amewahi fanya biashara akamake hasara kama wimbo? Yaani inakuwa kama Kenodia. Hata mimi mkono yangu iko juu, inamaanisha hiyo mkono imekubali hata pasta. Ni Jehova hufundisha mtu kutengeneza faida. Praise the Lord. And I pray for anyone here, every one of us, that God will give you power to make wealth. And you know, power is not shouting. Power is what power can do. Power is not a method of prayer. One man preached last week and said that we minister in his presence, but the power to produce results is different. Sasa mimi nakuombea hii power, hii ya result, hii ya Deuteronomy 8:18, the power to make wealth. Praise the Lord. If you think money is demonic, the church needs it. Go and carry all of it and bring it here.
And God will be glorified. If you don't have a reason to be wealthy, for every young person here nisikize. Kama una sababu ya kutajirishwa na Jehova, kanisa iko na sababu. Wewe tajirika ukiletea kanisa pesa. Umesikia? It is God who gives you power to make wealth. From today we pray that whatever you do will profit. May every endeavor to make wealth by the power of God profit you. Tunaomba ya kwamba wale wako kwa biashara, when they will say there is a casting down, you will say there is a rising up, because God will cause you to profit. Praise the Lord. Customer wakipotea kwingine si wakuje kwako, ama namna gani? Kwa jina la Jehova. Praise the Lord. Next, I'm rushing because of time. Oh, time is up. Time is up. Can we go? Let's go home like this. Number 4 is divine mentions and timely mentions. Yaani jina lako linatajwa wakati unafaa. Ni njia tu ya Jehova kuinua watu. Praise God. Wewe wakati wanahitaji mtu kama wewe unatajwa. Na kuna watu hapa najua wamebenefit sana na hii. Mimi ni mmoja wao. Yaani tu kitu kinatokea wakitafuta mtu anaweza fanya hiyo kitu, jina yako inakuja kwa akili ya watu. Leo nataka tuombe, Mungu weka jina langu kwa akili zao. Wakitafuta mtu kama mimi wasinisahau. Hello. Acha nikuonyeshe mtu alitajwa na akainuliwa. Anaitwa Mephibosheth. 2 Samuel chapter 9 1 to 13. The Bible says Daudi akauliza, na kwa familia ya Jonathan, na scholars wanasema sio Mephibosheth pekee alikuwa amebaki, ni yeye alikumbukwa. Akauliza, na kwa nyumba ya Saulo hapajabaki mtu? Kuna mtu alikuwa na kielele anaitwa Siba. Siba akasema tuko naye lakini anakaa kama mbwa imekufa. Praise God. Imagine mtu anapeana ushuhuda wako anasema wewe unakaa kama mbwa imekufa. Lakini Daudi anamuuliza surely, hauwezi sema kitu kingine? Akasema si ati siwezi sema ni ati hakuna. Praise God. But anyway, praise the Lord. And there was akasema teremka tu Joshua, twende twende haraka. Second Samuel 9. Tunaendelea. Mnasoma by the way. Nataka mstari mmoja tu. Hiyo ingine ni narration. The Bible says, verse 13, and Mephibosheth did not come and go. Verse 13, Joshua. Wewe uko 3, niko 13. Mephibosheth, so, tusome tu. Dwelt in Jerusalem. For he did eat continually at the king's table and was lame on both of his feet. It means that divine or timely mentions overlook your weaknesses. Unatajwa tu alafu ni wakati unafaa. Alafu inakuja inafunika ya udhaifu na unyonge wako, na unainuliwa na sio kupaa, unapaa na kutulia kileleni. Praise the Lord. Look at your neighbor and tell them you will climb and maintain. Mordekai katika Esta sura ya 6, si mnakumbuka alitajwa usiku hata. Hello? Mpaka mfalme akauliza Hamani, ni kitu gani naweza fanyiwa mtu mzuri hivi? Anamwambia mimi naona avalishwe nguo zako mfalme, na akalishwe kwa ile farasi ambaye hakuna mtu mwingine amewahi endesha, na azunguke wakisema hivi ndivyo mtu hufanyiwa akifanya mfalme vizuri ama akikumbukwa na mfalme. Maanake jina lake lilitajwa ama lilipatikana wakati ulifaa. Imagine kesho yake Mordekai alikuwa auawe. But a divine timely mention did not just save him, it took him to the place of elevation. And I pray for you in the name of Jesus. Even as you serve God, your name will be mentioned at the right time. When they need a person who can do what you can do, may your name come first. Wasikusahau, walitaje na jina lako. Praise the Lord. Nani anaamini?
Maneno ya kwamba utatajwa. Mimi naona niko karibu kutajwa. Nani mwingine ako kama mimi? Kuna mahali wanatafuta mtu kama wewe, na naomba wakutaje, na wakitaja kutaja mfalme aseme tulikuwa tunataka mtu kama huyu. Anaweza kuwa na udhaifu kama simba, lakini ni yeye tu. Hello, praise the living God. Divine elevation. What else do I say now? Why does God lift men? Number one, mbona Mungu huinua watu? Ukitojua kwa nini umeinuliwa, utajaa na kiburi ukiinuliwa. Number one is because God, dominion is tied to wealth. Actually, that's true. Kuna andiko ambalo tumediscuss na Akinjo siku ingine sana. Is it Akinjo ama Kiki? Proverbs chapter 22 verse 9. This scripture should make you cry, but I know it will not. Proverbs 22 verse 9. Tusome tu, Joshua. Uone mahali shida iko sasa. Proverbs 22 verse 9. Sasa hiyo ni Proverbs ya 22 verse 9. That is not the right scripture. Let me get you the scripture. I think it's verse 8. Inasema the rich rule over the poor. Have you seen that in Proverbs 22? Ni mimi nilienda haraka. Tuanzie 7 tukiteremka. 1, 2, 3, we read. Have you realized the Bible does not see the rich who is born again? Umeona hivyo haisemi the rich who are born again rule over the poor who are not born again. Inasema tu plainly, the rich rule over the poor. Praise the Lord. Let me be honest with you, there can never be true dominion without wealth. Mimi nimeona kanisa ikifungwa last week na mbao. Landlord akakuja kuitisha rent wakakataa kulipa, badala ya wafungie na kufuli, akakuja na mbao Sunday morning na nyundo. Akapigilia kwa mlango na kukaa hapo na panga. Akasema kama nyinyi ni wakali sana ingieni. Because sasa mbona hutaki kusoma? Because hata kama hajaokoka, the rich rule over the poor. Na hii inafaa ikuinue. And who are the poor? Tuliambiwa jana, si ndio? Si walitajwa wote? Kama hukuwa, sijui tutakusaidia aje. Psalm 24 verse number 1, the earth and the fullness thereof belong to God. The earth is the Lord, and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. Listen to me. Dunia na kila kitu iko ni ya Jehova. Na tamanio la Mungu ni ya kwamba wewe ambaye umeokoka, Genesis chapter 1 verse 28, that they may have dominion, is rulership, control, power, authority over, that they may have dominion, ya kwamba wakawe na utawala, kwa sababu dunia ni ya Jehova. Lakini if the church haitaingia mahali pa kuinuliwa hata kimali, kuna level za utawala hatuwezi kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mfalme wa Nigeria alitusi TB Joshua, the former president. TB Joshua akasema anahamisha kanisa lake. Imagine vitisho, nitahamisha kanisa langu. Kukakuwa na economic committee ikaenda kwake ya country, wakamwambia unajua ukihama tourism inaisha. Ambia mwenzako, the rich rule over the poor. Yaani mtu mmoja ana hold the whole government hostage, kwa sababu they say kwa kila every 10 tourists wanaingia Nigeria, saba wanaenda kwa TB Joshua. Kwa mtu mmoja saba. Hello? Na ni kwa sababu kuna level ya command. Uliona vile alikuja South Sudan ile siku nyingine? Yaani TB Joshua anakuja South Sudan kwa dakika chache because he came with his jet.
Kwenda airport kupanga laini, he landed, akapeana message, wakamwitia sadaka, akawaambia kuna mkutano jioni, akakimbia Nigeria. Hii injili ni ya bure, lakini haipelekwi kwa watu bure. The gospel is free, but it takes resources to take it to the ends of the world. Are you with me? Na kama kanisa litaingia kuendeleza utawala wa Jehova, kuna vitu lazima zikuje in place. Iwe ya kwamba tukitaka crusade hatuna michango mingi because God has blessed us materially. Praise the living God. The reason watu wengine hawawezi toa pesa mingi hata kwa mikutano na kuchangia kuendeleza injili ni kwa sababu hawana. Naomba Mungu akusaidie utoke kwa hiyo kategoria ya kutawaliwa. Hii inaitwa the poor, wakuwe wa rangi gani? Mimi sipo tena. Hello? Ambia Mungu akusaidie utoke kwa hiyo klasi ya the poor. Kama ni kupeana, tutakuwa tunapeana. Praise God. Kwa sababu the Bible says in, I think, 2 Corinthians chapter 8 verse number 9, you will be blessed with all things that you may give on every occasion. Mnaona pattern ya Mungu? All things give in every occasion. Inamaanisha kuna uwezekano wa Jehova kuinua mtu awe huwa hatoi mara kwa mara, anatoa kila wakati. Mimi nitakuwa mmoja wao watu. Mimi naamini hii ya kwamba miaka michache inakuja nitakuwa na finance mikutano kama hii peke yangu tu nikiwa nimetulia bila matangazo. Deliverance in giving is when you give without announcements. Number two, because of the incapacitation of men and the greatness of his purposes. Kwa sababu ya udhaifu wa watu na ukuu wa mapenzi ya Mungu, Mungu huinua watu. Praise the Lord. Mapenzi ya Mungu kwa hii kanisa ni kubwa sana ya kwamba hatuwezi yatimiza. Mnanisikia? Na kwa sababu hiyo Mungu hutuinua. Sasa hutaki kuelewa. Yaani, what God wants to do with this church is so big that we can't do it except he lifts us. Na shida ingine ni ya kwamba tunaangukanga kila wakati. Proverbs 24:16 to 8. A righteous man will fall how many times? Eh? Not a wicked man. A righteous man will fall how many times? 7 times. But every time God will lift him up. Finally, because all through we have wasted time. Praise God. One of the reasons Jehovah hutuinua ya mwisho ni ya kwamba tumepoteza wakati mwingi sana, na isipokuwa tuinuliwe hatuwezi fikia hatima zetu. Mnanisikia? Kuna miaka ambayo tumepoteza ambayo labda Jehova atuinue. That's the only recovery system. Praise the living God. He said in Joel chapter 2 verse 25, I will restore the years that the locusts have eaten, the years that the cankerworms have eaten, the years the caterpillars have eaten, all the years that my great army has eaten. I, the Lord, will restore. Naomba tusimame. Si ukisimama tu anza kuomba, ambia Mungu aachilie hizo vitu kwa mikono yako, kibali. Kuachilie divine ideas. Alafu Mungu afanye jina lako litajwe mahali linafaa na kwa wakati unafaa. Just lift your voice in a minute kwa Mungu. Inua sauti yako tu, mwambie Jehova. Just pray, just pray in a minute. You can make that prayer. You can make that prayer loudly. Make a cry to the Lord. Mwambie Mungu, achilia kibali kwa maisha yangu. Achilia divine ideas kwa maisha yangu. Ee Mungu, naomba jina langu na likatajwe mahali linafaa, wakati unafaa. Nipe nguvu Bwana ya